Habari za wakati huu mtazamaji wa JAI Online TV. Karibu katika mwendelezo wa kipindi chetu cha lishe na afya ya mwili, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali ya vyakula pamoja na matunda. Na leo tutazungumzia ndizi na tutajua faida na hasara zinazopatikana katika ulaji wa ndizi. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Mtangazaji wako Nura Salum, niko na afisa lishe kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja.
Naitwa Salama Rashid Harun, ni afisa lishe kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Ndizi ni chakula, kwa sababu tukisema chakula ni kitu chochote ambacho tutatia mdomoni na kitatupatia virutubisho. Kwa hiyo tunasema ni chakula, isipokuwa kiko katika kundi la matunda.
Asante. Tafiti mbalimbali zimebaini kuwa tunda la ndizi limesheheni virutubisho vingi na faida kubwa katika mwili wa mwanadamu. Je, ni virutubisho gani vinapatikana katika ndizi pindi mlaji anapokula?
Virutubisho vinavyopatikana katika ndizi ni vingi sana. Kwanza kuna vitamin kama vitamin B hizo, vitamin C, madini, vitamin C, vitamin B, vitamin A zote zinapatikana hizo. Lakini vile vile kuna madini pia yanapatikana kama magnesium, manganizi, zinki, potassium, na vingi vinginevyo. Hata unapatikana wanga, mnapatikana protini ndani yake, mnapatikana madini ya chuma ndani yake. Ndizi imesheheni virutubisho vingi sana. Tuangalie katika zile content zake zilimokuwemo kwenye ndizi. Mfano ndizi mbivu tunaikutia ile wenyewe tayari na sukari, unaona? Akisha tunaipika na mafuta zaidi, Hasa na inabidi pale habari inazidi kuwa nyingine, kwa sababu tunaona mafuta, sukari, na ndizi nature yake inajulikana kwamba ina sukari nyingi, na tukisha kuikaanga pengine tunaweza hata tukazidi kiwango kinachotakikana. Kwa njia hiyo ni nzuri sana, lakini kwa njia ile ya kujaza mafuta kwenye karai kama chipsi tunavyopika, kwa njia ile sio nzuri. Vile vyakula ambavyo vinatumia deep frying kama ile huwa haipendezewi vizuri kiafya. Lakini vile vile waweza ukapika mchemsho tu mwenyewe, kama ni ndizi mbichi ukakatakata, ukatia viungo vyako pamoja kama carrot, vitunguu, tungule, ukatia na supu yako, samaki, nyama au kuku, tayari ukala. Au hiyo ndizi wenyewe ukaichemsha na maganda yake, pia ni best zaidi. Tena pale utakinga hata ule upotevu wa baadhi ya virutubisho wakati wa kupika. Utaipika na maganda yake, kisha akisha kuiva unaichambua, inakuwa kama ndizi mbivu, akisha ndio unakula.
Kutokana na virutubisho ambavyo umetutajia hapo katika mwili wa mwanadamu pindi anapokula ndizi, je, ni faida zipi zinazopatikana katika ndizi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ndizi yetu ina virutubisho vingi sana, lakini miongoni mwa hivyo kuna kirutubisho kama kinaitwa potassium. Hii ni madini ya potassium. Haya hufanya mwili ukawa vizuri sana. Hii inaanza tokea mmeng'enyo pale unapoanza, inapoingia tumboni, inatumiwa kwa kuweka misuli ya mwili ikawa iko imara. Hapo unapata hata mafigo yale yanaweza kufanya kazi vizuri, ini linafanya kazi vizuri kwa kutumia ile ile potassium. Sio hivyo tu, bali hata kwenye ubongo zile nerve ambazo zinapeleka, tunaita mishipa sengine, mishipa ya nerve ndivyo tunavyoita Wazanzibari tulio wengi, ile kazi inayofanya kuchukua zile hisia mpaka kupeleka vile vile vilivyojengeka vile pia vinahitaji ile potassium, inasaidia sana mpaka kwenda kufanya kazi kwenye ubongo. Kwa hiyo hata kwenye ubongo kule inahitajika sana madini haya. Kwa hiyo inahitajika kwenye ubongo, inahitajika kwenye ini, inajenga ini likawa vizuri, inahitajika kwenye vifuko vya mkojo, inabidi zile kidney zinafanya kazi zake vizuri, inahitajika kwenye moyo, moyo nao unafanya kazi zake vizuri, inahitajika kwenye kongosho pia, na hata pressure hiyo Inakuwa inajiseti wenyewe, waidha ikiwa kubwa au ikiwa ndogo. Kwa kutumia ndizi, kwa madini haya utaikuta inajiseti wenyewe, kwa sababu kazi yake moja hii potassium ni kuregulate mwendo mzima huu wa moyo, lakini vile vile kuupa misuli ya mwili mzima ikawa imara, ikafanya kazi vizuri. Lakini sio hiyo potassium tu, vile vile kuna vitamin A, ambayo vitamin A hii pia inasaidia katika uoni. Ina vitamin B6, vitamin B6 hii pia inasaidia katika mambo ya navu pia, na kazi zake nyingine inasaidia katika kubalance mambo ya maji mwilini. Kuna zinki. Zinki inaeleweka vizuri sana kwamba hii zinki inafanya kazi kubwa sana katika kuimarisha kinga ya mwili na ina kazi nyingi sana katika mwili. In short, ndizi ina kazi kubwa sana katika mwili wetu. Ina vitamin C. Vitamin C pia vile vile inajenga kinga ya mwili, inaweka sawa katika seli zile ambazo zinaweza zikajivunja wenyewe kwa wenyewe ambazo zinaleta hasara, inasaidia katika kuweka sawa ile antioxidant, unaona? Lakini vile vile inasaidia kwenye seli zetu zinakuwa zinafanya kazi vizuri. Na chingine, ndizi hizi kwa upande wa ndizi mbichi inasaidia sana katika umeng'enyo. Ndani yake mna mizizi nyuzi ya chakula ile ambayo inasaidia kwa wale ambao wana choo kigumu, choo kinakuwa kizuri. Kwa mtu wa kawaida tu anapata mmeng'enyo unakuwa vizuri, na anapata shibe ya kutosha bila kumuingizia masukari yaliyozidi katika mwili. Hii ni ndizi mbichi, ndizi mbichi na ndizi mbivu. Ndizi mbichi inaweka sawa sukari, inakuwa haiongezi kile kiwango cha sukari kilichokuwemo katika damu, ingawa yeye wenyewe tayari ina starch. Lakini juu ya starch iliyokuwa nayo, ile starch yake haiongezi sukari katika damu. Tukienda kwenye ndizi mbivu, ndizi mbivu yeye inayo sukari tena nyingi na inaongeza sukari kwenye damu. Na ndio maana kwa mfano wale wagonjwa wetu wa kisukari huwa wanaambiwa wawe alert sana kwenye ndizi. Sio kama wasile wanakula, lakini wawe makini katika ulaji ili ile sukari isije ikazidi ikawaletea matatizo mengine. Kwa vile ni nzuri kiafya na inajenga afya kwa karibuni kwa watu wote, lakini isizidi. Na kwa mfumo ule wa njia za mikojo, kukojoa, inakuwa inaleta tiba nzuri sana. Ile system nzima mkojo inakuwa inafanya kazi vizuri kutokana na madini yale, inajengeka vizuri sana. Lakini vile vile kuna faida nyingi nyingine zinazopatikana katika ndizi. Kama vile vile tulisema kuna vitamin B. Vitamin B ile pia inakwenda inafanya kazi vizuri sana kwenye seli na inachangamsha mwili. Lakini vile vile kuna zinc, madini ya zinc yale tuliosema yananyanyua kinga mwili. Pia nayo haya yote, unajua tusifichane, mwili ukiwa uko vizuri, ukiwa na afya bora, msongo wa mawazo nature unapotea. Kuna vitamin A pia inasaidia. Kwa hiyo nature kwa kutumia hii ndizi ambayo imesheheni virutubisho kama tulivyoona A, B, C, kuna madini ya chuma yamo mle, kuna madini ya zinki yamo, kuna potassium, kuna manganese, kuna magnesium, zote zinapatikana katika ndizi hizo. Kwa hiyo ina faida, imesheheni faida. Na ni vizuri kama utapata kula kila siku utajengeka vizuri sana. Na kama asubuhi pale umeamka unapata ndizi yako unakula, best kabisa.
Haya, na wanasema kwamba ukila ndizi mbivu ukichanganya na maziwa una uwezekano mkubwa wa kupata uzito kwa haraka. Je, hili ni kweli? Na kama ni kweli husababishwa na kitu gani?
Asante sana ndugu mtangazaji, hili ni kweli, kwa sababu ndizi mbivu wenyewe kama tulivyosema ina sukari nyingi, na tukasema kwa mgonjwa wa kisukari inabidi awe makini katika kupima ile sukari yake iko ngapi ndio aweze kutumia. Lakini vile vile hata katika kutumia asije akatumia nyingi akaona mandizi yako nile 5 6 na kuendelea, hamna. Kwa hiyo ile inakuwa na sukari nyingi, na maziwa nayo yana protini, maziwa yana mafuta, Kwa hiyo pia Ukweli inapelekea kunenepa kabisa.
Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea mbele na kipindi chetu. Ndizi tumeona faida zinazopatikana katika ndizi. Je, ni hasara zipi zinapatikana kwa mlaji wa ndizi pale anapokula zaidi ya moja?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ndizi waweza ukala moja, inategemea kama tulivyosema, inategemea na age ya mtu, inategemea na hali ya kiafya ya mtu pia. Kuna mtu aweza hata akala mbili, lakini asizidishe tena zaidi hapo. Lakini kuna mtu anatumia moja tu kutokana na hali yake ya kiafya. Lakini vile vile kwa watoto pia inategemea, anatakikana pengine ale nusu tu, au ale moja kasrobo, inategemea na ile age yake vipi alivyo. Na hapa kikubwa kwanza kuna yale madini yale tuliyosema ambayo yamo mingi, lakini vile vile tumeshaona kwamba hii ndizi mbivu ina sukari pia, inawezekana ile sukari ikaja ikazidi. Na mara nyingi kama siku hizi tumekuwa tuna vyakula vya mchanganyo hivi, maziwa na ndizi au parachichi, maziwa, ndizi, au mwingine parachichi, ndizi au bogalishe, ndizi. Umeona kidogo hapa panakuwa pana mkanganyiko, kwa sababu hebu tuangalie hii ndizi kama tulivyosema ina kiwango kikubwa sana cha madini ya potassium ambayo anafanya kazi vizuri katika system ya mkojo, unaona? Lakini ikiwa itazidi au ikiwa kukipata athari kule, pia inakuwa ni tatizo, na inafikia wakati inabidi mtu fulani asitumie kutokana na wingi wa madini yale, na kule tayari ishakuwa vigumu kuchuja. Shaona eh? Hasa utakutia tunachanganisha kwa mfano parachichi. Parachichi mwenyewe ana potassium nyingi, au tunaweka na boga, tunafanya zile mousse au tunafanya shake, umeona? Pengine kwa maziwa au kwa supu tu tunafanya. Hasa utakutia hata boga wenyewe tayari limesheheni zile, ndizi wenyewe tayari imesheheni madini yale ambayo yakiwa mengi pia yataipa kazi kubwa sana kwenda kuchuja kule, Pengine kila siku unapenda mwenyewe ule mapea hayo, maparachichi, ndizi, si tunaona ile mapasa yale, pengine unakula nusu nzima, pengine unaweza ukajitengenezea mwenyewe tu ukaona unajenga afya, lakini kumbe wakati huo huo unaharibu afya. Kuna kiungo unakipa kazi kubwa sana ya kwenda kuchuja, Na ukiharibu kiungo hicho kimoja, umeshaharibu system nzima ya mwili, kwa sababu inabidi mwisho wa siku vinavoliwa, vinavonywewa viende vikachujwe pale. Je, ukisha kuharibu pale, nani atafanya kazi ile? Hamna, Kwa hiyo inatakikana tule kwa uangalifu, vinginevyo baada ya kupata faida tutapata hasara. Tuangalie watoto wetu, watoto wadogo, mfano kuanzia miezi 7 wanapoanza kula hadi kufikia pengine mwaka tu hapo wanakuwa hawajaota meno. Mara nyingi wamama wanatafuta afya za watoto. Hasa utamkutia anasaga tikiti, anasaga na ndizi kwa lengo la kuboresha afya ya mtoto. Lakini tukumbuke kwamba lile tikiti kwanza tunaona lile liko mwenyewe liko zito, dense, unaona? Na ndizi nayo iko katika hali ile nzito pia, Hapo wengine wanatia na maziwa na saga pamoja. Je, kiwango kile kitafaa kwa mtoto? Wakati yule mtoto mwenyewe ule mwili wake bado haujahimili kusaga na kuchuja vitu vizito kama hivyo. Inabidi hapa tuwe makini katika kuchanganya hivi vyakula vyetu. Kama pengine unamfanyia nani hilo parachichi, basi usimchanganyishie na ndizi, au uwe makini sana katika kipimo. Unajua mtoto kama miezi sita humo, miezi sita ndio ana ile miezi 6 kamili ndipo anapoanza kula, yani anaanzisha miezi 7, si ndio? Inabidi pale kiasi gani anachokihitajia? Pengine anachokihitajia ni sehemu moja tu katika tatu, unaona? Lakini wewe utampa ndizi ile nzima, utamsagia, alafu na parachichi kipande. Inabidi pale ushafanya karibuni kitu kile kizito sana kwa mwili wake, hautahimili Kwenda kuchuja ule mchanganyiko ule. Kwa hiyo tuwe makini, tuangalie na hivi vyakula, mfano mboga lishe, parachichi, ndizi, mbatata. Vyakula hivi vina madini haya mingi ya potassium. Kwa hiyo ni vizuri tusio tunachanganya. Na vile vile pengine tunajua watoto wanaanza kula vyakula vyao laini, wanakula sana mbatata. Unaona? Mbatata, uji, na tumeona ndo kama hivyo maparachichi ndo tuna imani yale malaini, lakini tuangalie, je, asubuhi amekula nini? Hajala boga, hajala ndizi, hajala parachichi, Pengine asubuhi kanywa uji, Asubuhi mchana umempikia mbatata, Basi kwa mbatata ile jioni jaribu kupika chengine ili usije ukafanya ukaja ukampa kazi kubwa sana ya kwenda kuchuja kule. Kwa sababu hata nikikwambia pengine mfanyie gramu ngapi tutaipima na nini nyumbani? Hatuna, Waweza kusema mpe nusu, si ndio? Haya, ushampa nusu na parachichi, likate mara ngapi pia itakuwa ngumu, si ndio? Ni heri tu katika vitu hivi usichanganye parachichi, ndizi, boga, na kule kuna mbatata. Na katika kula tuwe kumlisha tuwe makini. Kama alikula mbatata mchana, usiku pengine mwenyewe umeona ale bogalishe tu kidogo jioni pale, basi kile kiwango kiwe kidogo ili asije akazidisha ule mlo pale ukamletea tafani. Sawa?
Sasa ni maradhi gani ambayo yanasababishwa na hii unapokula mchanganyiko kama huu?
Hatusemi kama labda unasababisha maradhi, isipokuwa tunachosha kile kiungo kile, ikiwa kile kitu kitakuwa kingi sana, potassium ile itakuwa nyingi, pengine inatakikana katika mwili ipatikane ya ndizi mbili kwa siku tena, unaona. Lakini wewe pengine asubuhi utakula ndizi mbili, mchana ndizi mbili, jioni ndizi mbili. Ni heri ubadilishe ile mlo. Kama ulipata ndizi, baadaye unaweza ukabadilisha ukachukua nani tunda jingine kama embe, Baadaye ukaja ukachukua tunda jingine, isiwe lile kwa lile kwa lile. Ambaye hapaswi kula ndizi kama tulivyoongea, labda wale ambao wana matatizo ya yanaitwa ya kisukari anakula ndizi, isipokuwa inategemea tu sukari yake ikoje. Anaweza kala ndizi moja pukusa, ndogo ile, umeona. Lakini hata hivyo kitu cha kuzingatia zaidi ni je, sukari yake ikoje? Isijakuwa pengine sukari iko 30, 25, 20 huko akala na ndizi. Akachukua tunda jingine, si hapo matunda ambayo sukari yake iko chini. Kwa hiyo inabidi hapo ili kulila ile tunda inategemea na hali ya mtu. Na hata hawa wana matatizo ya mkojo pia, pengine iko katika stage 1 huko, aweza akala kidogo, umeona, lakini kisha kufikia stage zishakuwa kubwa huko, 4, 5, inabidi ishakuwa kubwa sana, ni vizuri asitumie, kwa vile ile na kiwango kikubwa cha ile madini yale ya potasium.
Hayo ndio tuliokuandalia kwa siku ya leo katika kipindi chetu cha lishe na afya ya mwili, na natumaini sasa ni wakati wako kulitafuta tunda hilo ili kupata virutubisho katika mwili wako. Ulikuwa nami mtangazaji wako Nura Salum pamoja na afisa lishe kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, sambamba na mpiga picha wangu Zulfa Sultani Ali. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi chengine. JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.